Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo mara baada ya mchezo hususan timu ya Geita Gold dhidi ya Simba, mchezo ambao umemalizika kwa timu zote kufungana bao 1-1, yani draw ya kufungana bao 1-1. Msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania unasoma hivi. Mchezo ambao umechezeka leo Mei 22, 2022. Timu ya kwanza ni Dar Young African, wamecheza michezo 25, wamejikusanyia jumla ya pointi 63. Timu ya pili ni Simba Sports Club, wamecheza michezo 25, wamejikusanyia pointi 51, na timu ya tatu Namungo FC wamecheza michezo 25, wamejikusanyia pointi 37. Timu ya nne Azam FC wamecheza michezo 25, wamejikusanyia point 36, na timu ya tano ni Geita Gold FC wamecheza michezo 25, wamejikusanyia pointi 35. Timu ya sita Kagera Sugar FC wamecheza michezo 25, wamejikusanyia point 33, na timu ya saba ni Mbeya City FC wamecheza michezo 25, wamejikusanyia pointi 32. Timu ya nane ni KMC FC wamecheza michezo 25, wamejikusanyia pointi 31, na timu ya tisa Coastal Union FC wamecheza michezo 25, wamejikusanyia point 31. Hapa KMC na Coastal Union timu zote zinalingana point, tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa. Lakini pia timu ya 10 ni Mtibwa Sugar FC wamecheza michezo 25, wamejikusanyia point 28. Timu ya 11 Dodoma Jiji FC wamecheza michezo 25, wamejikusanyia point 28. Ukiangalia Mtibwa na Dodoma wanalingana point, tofauti magoli ya kufunga na kufungwa. Timu ya 12 Polisi Tanzania FC wamecheza michezo 24, wamejikusanyia point 27, na timu ya 13 ni Ruvu Shooting FC wamecheza michezo 24, wamecheza michezo 25 Ruvu Shooting, yes, na wamejikusanyia pointi 27. Polisi Tanzania na Ruvu Shooting timu zote zinalingana pointi, tofauti ni magoli ya kufunga na kufungana, lakini pia Ruvu Shooting ikiwa imeitangulia Polisi mchezo mmoja japo iko nyuma. Polisi iko nafasi ya 12, Ruvu Shooting iko nafasi ya 13. Nafasi ya 14 ni Tanzania Prison Sports Club wamecheza michezo 25, wana jumla ya pointi 24, na timu ya 15 ni Biashara United FC wamecheza michezo 24, wana jumla ya pointi 23, na timu ambayo iko mkiani, timu ya 16 ni Mbeya Kwanza FC wamecheza michezo 25, wana jumla ya pointi 21. Huo ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania baada ya michezo yote ya leo Mei 22, 2022. Kufuatana na msimamo huu, lakini pia na Yanga ambayo ndo kinara anayehitaji pointi 4 pekee atawazi kuwa bingwa kwa msimu katika michezo mitano aliyobakiza, na kesho atakuwa na mchezo mwingine. Utakuwa na maoni yapi? Shika kwenye upande wa comment kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.